Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimetinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam kwa ushindi wa penalti 3-2 mbele ya Stand United kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora uliochezwa uwanja wa Kambarage CCM pale Shinyanga. Dakika 90 zilikamilika kwa Stand United kusawazisha bao dakika 67 kupitia kwa Miraji Salehe ambaye aliwasawazishia bao hilo, bao la Simba lililofungwa na Hassan Dilunga kwa mkwaju wa penalti dakika ya 51. Penalti kwa upande wa Simba zilifungwa na Clatous Chota Chama, lakini Deogratias Kanda na Hassan Dilunga, huku Meddie Kagere na Ibrahima Jimmy Gomba wakikosa penalti zao. Kwa upande wa Stand United inayoshiriki ligi daraja la kwanza, licha ya kumaliza mpira ikiwa pungufu kufuatia mchezaji wake Mwente kuonyeshwa kadi nyekundu, ilikaza mpaka mwisho na kuweza kuondoka wakiwa wameweza kuwabananisha Simba Sports Club. Ilifunga mabao mawili kupitia kwa Brown Raphael na Juma Ndaki, lakini wengine wote walikosa mikwaju hiyo ya penalti, kitu ambacho pia kiliwapa wakati mgumu wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya mchezo kutokana na kazi walioonyesha vijana hao, huku Hassan Dilunga kibuka kuwa man of the match kuanzia kwenye mchezo husika, lakini pia hata kwenye penalti kwa kuibeba Simba kupiga penalti moja tulivu nzuri ambayo wengi walidai kwamba ilikuwa ni penalti ya dharau taratibu, bila ya kuwa na haraka, na ndani ya mchezo pia ndiye alipiga penalti hiyo kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Licha hivyo ni kwamba mwalimu amelaumiwa sana kwenye mchezo huo kutokana na kuingia na plan ya kikosi B, kitu ambacho pia kinawezekana kiliwapa urahisi zaidi Stand United kuweza kuwabana Simba na kuweza kuwapa pressure pia hata mashabiki walikuwa wamejitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu hiyo kwa sababu ya aina ya kikosi hicho walichokuwa nacho kwa mazingira ambayo walienda kukutana nayo, kwani mwalimu mwenyewe kabla ya mchezo alikiri kwamba hawafahamu vizuri Stand United, lakini aliingia na plani ya kuwadharau, kitu ambacho pia kilioneshwa dakika 90 kwamba hakustahili kuingia na kikosi B katika mchezo huo. Plani ambayo alitumia mwalimu inaonekana kama kuwa plani mbovu kutokana na matokeo ambayo wameyapata, lakini ni kama hawakustahili kuyapata matokeo yao ndani ya dakika 90, walistahili kushinda, lakini walionekana wao ndio walikuwa na haso mbele ya Stand United ambayo iko daraja la kwanza. Hassan Dilunga yamesema kuwa kikubwa anachokifanya ndani ya Simba ni kutimiza majukumu yake ya kazi anayoipenda muda wote. Dilunga jana alifunga bao la kuongoza la Simba kwa penalti ya dakika 51 baada ya Stand United ambako mbele ya Stand United ambako alikudumu baada ya dakika kadhaa Stand United pia inayoshiriki daraja la kwanza kuweka mzani sawa dakika 67 kwa kupitia kwa Miraji Salehe. Lakini kwenye hatua ya mikwaju ya penalti Simba ilishinda penalti 3-2 na kusonga mbele kwa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, huku Dilunga naye akifunga moja ya penalti kati ya hizo tatu ambazo zilifungwa. Wafungaji wengine alikuwa ni Chama pamoja na Kanda ambaye alirejea mara baada ya kuwa nje kwa muda mrefu na ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza tangu kutoka ule mchezo wa tani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba ile ya Januari 4. Baada ya hapo anachukua zaidi ya mwezi mmoja na hivi kuweza kurejea tena uwanjani na kwenye mchezo huo akishiriki na akiingia kama sehemu ya wachezaji wa akiba na akawa msaada kwenye mapenati yale ya kupiga. Dilunga amesema furaha yetu ni kuona tunapata matokeo, kinachotubeba ni ushirikiano, bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kikubwa support ya mashabiki. Kumbuka Simba anakabiliwa na ratiba ngumu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Anazungumzia michezo mitatu mfululizo ukiwa mchezo wa Machi 1, Machi 4 na Machi 8 ambao wanakabiliwa KMC, Azam pamoja na Young Africans kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wana kazi ya ziada pia kuweza kuonyesha namna gani ambavyo wamepania kuweza kutoa ubingwa huo. Na ukiangalia kwa upande wa Stand United ni kama walipania hivi kupitia kwa mwalimu wao Atuga Manyundo, kocha mkuu wa Stand United, ambaye yeye amesema kukutana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kukutana na kikosi bora cha Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu bora, lakini kwa kikosi ambacho mwalimu aliingia nacho ni kama alifeli kwenye plan za kuikabili Stand United ambayo kwenye ligi kuu ilikuwa ikisumbua sana pia Simba Sports Club, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo waliingia na Kikosi cha Stand kilivyokuwa kinaonekana kupambana kuweza kupata matokeo. Pia tumpongeze sana goalkeeper wa Stand United, licha ya kwamba alikuwa anapoteza muda mwingine, lakini alionyesha nidhamu kubwa sana kwenye kusave, lakini kusaidia timu pia ku maintain kwenye matokeo ambayo alikuwa nayo, lakini pia hata kuisukuma isogee mbele kwenye mashambulizi. Lakini what a strike, ukizungumzia lile goli alilolifunga Miraji Saleh kwa upande wa Stand United, ilikuwa goli zuri sana katika kiwanja cha Kambarage pale CCM Shinyanga, ambako ndo nyumbani kwao, walikuwa wenyeji wa mchezo huo na mengine mbalimbali. Sasa tujadili kidogo kuhusiana na kikosi ambacho mwalimu aliingia nacho kama plani yake. Baadhi ya wachezaji pale walikuwa hawako physical fit, lakini hata mentality fit wanaonekana hawakuwa sawa kwa sababu ya aina ya mchezo waliokutana nao, lakini pia wana muda mrefu ambao wamekaa nje ya uwanja na wengi wao ni kwamba walikuwa ni kama wanaitafuta ile rhythm ya mchezo sasa, kwa sababu ukiangalia kulikuwa hakuna muunganiko, hakuna combination, kwa maana kwamba huwezi kumuona Ajibu anapeleka pasi sehemu sahihi kila mara, lakini huwezi kumuona pia mchezaji kama Kennedy Juma anakaba kwa utimamu. Ndio maana unaona losing ya Santos inatokea. Unaweza ukamuita kama mchezaji asiyefaa, na baadhi hata mashabiki wameshaanza kucomment kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ukitazama ukweli ni kwamba kukaa kwao nje na kukosa ile michezo ya mikiki mikiki mingi inasababisha kuweza kupoteza ile rhythm ya game. Tukianzia kwa goalkeeper kidogo alikuwa vizuri Beno kwa sababu alipata michezo ya ligi kuu kwa siku za hivi karibuni, lakini kwa mabeki mwalimu ni kama alikosea, kwa sababu ukiangalia unaweza ukasema labda kukosoa kwingi unaweza kusababisha matatizo, lakini ukiangalia Kennedy Juma anaanza na Tairo Santos, anaanza na Kennedy, anaanza na Gadiel Michael, anaanza pembeni na Haruna Shamte, tena Gadiel Michael akiwa captain. Safu yote ya ulinzi ya Simba ni kama ilikuwa mpya, kwa maana kwamba waliingia wachezaji wote ambao hawakuwa kwenye rhythm ya game yoyote ya speed, rhythm ya game yoyote ya ushindani ambao walishai kucheza kwa siku za hivi karibuni. Baadhi ya watu walipendekeza kama aliamua kubadilisha kufanya rotation, basi walau eneo la katikati angeanza Pascal Serge wao hata na Kennedy Matairo ili kuwa kiongozi, lakini pia kuweza kuwa mwandamizi katika mchezo huo, kwa sababu yeye tayari ameingia kwenye rhythm, anafahamu vizuri pressure ya michezo ambayo ametoka kukutana nayo. Kwa hiyo naamini alikuwa kwenye kiwango ambacho ingesababisha hata kaingia angeweza kuwa na msaada mkubwa. Lakini pia eneo la katikati unamweka nje Jonas Gerard Mkude ambaye kwa sasa hivi ndo kama yuko moto sana, lakini pia hata kama ni kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa KMC, manake ingempa hata nguvu zaidi pia kuweza kukumbuka kuna mchezo, lakini mwili pia kukumbuka au kuwa na kumbukumbu hiyo. Mkude anabaki nje, anaanza Gerson Fraga ambaye alianza na Eldin Shaibubu, ambao wote ni kama walikuwa hawajui nani akae kwenye eneo la ukabaji, kwa maana kwamba yule holding midfielder wa mwisho asimame nani. Mara nyingi ulikuwa unamuona labda Shibubu yuko nyuma ya Fraga, kitu ambacho ilikuwa sio sahihi. Fraga akicheza mbele, licha ya kwamba Fraga alicheza kwa mapafu ya mbwa muda wote, alikuwa anacheza kokote. Beki mbili ulikuwa unamuona katikati, alikuwa anarudi popote, alikuwa anakipiga. Ni Brazil ambaye kama angepata msaada wa mchezaji ambaye kama Chama angeanza mapema au Kanda angeanza mapema, maana yake tulikuwa kuna matokeo ya tofauti na ambayo Simba waliyapata dakika 90, lakini pia waliyapata kwenye mapenati. Lakini kingine ukiangalia hata viungo ambao walianza, mmoja tu ambaye ndo alikuwa labda kwenye rhythm kidogo, unaweza kumzungumzia Dilunga, licha na yeye pia kwamba hajapata nafasi kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni, lakini bado alikuwa anaonekana wao ndiye alikuwa na msaada kwenye eneo hilo la viungo, sababu wengine wote ukimwangalia Ajibu ni kama alikuwa amedelay, kichwa ndo kabisa haonekani kabisa, yani kama inakuja hivi inakataa, kwa sababu hata namna ambavyo alikuwa anacheza ni mchezaji ambaye alikuwa kwa kweli alikuwa na matokeo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Shaibubu watu wanaweza kusema labda amekuwa akipata nafasi kwa siku za hivi karibuni, lakini ukweli ni kwamba Shaibubu alikuwa delaying sana kwa sababu ya nafasi anayopata haijawahi kumpa zile kashikashi, misuli haikumbuki kuna mikiki mikiki, hata delaying ball zake alikuwa anacheza mpira wa kawaida, lakini chopping za Ajibu zilikuwa hazina matokeo yote mazuri. Lakini pia mtu kama Kagere anaendelea kupewa nafasi na mwalimu kwa ajili ya kutengeneza kuendelea kujiamini kwa sababu ya namna ambavyo wana Simba wengi wanatamani kumuona yule Kagere. Sasa inawezekana Boko amepumzishwa, watu wakasema labda juzi tu katoka majeraha, kachoka wapi, lakini ukweli ni kwamba Boko amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye game za hivi karibuni kuliko Kagere, kwa sababu Kagere bado kuna kujiamini fulani kumepotea, licha ya kwamba wengi huwezi kumkosoa kwa kiwango ambacho amekionyesha, kwa sababu ndiye anayeongoza, ni top scorer ambaye ana magoli 14 mpaka sasa hivi, hakuna ambaye amefikisha idadi hiyo ya mabao. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kiwango chake kiko chini. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaonekana ni kujiamini kwa Kagere bado kumeonekana kushuka tena kadiri siku zinavyokwenda, na hili ni jambo ambalo nadhani wanatakiwa kulifanya pia makocha Sven pamoja na mwenzake Matola, Kumrudisha yule Kagere ambaye wanasimba wanamfahamu na ambaye alikuwa tishio sana kwenye msimu wa 18 19. Kila mchezo, maana kwamba mchezo kama huu ilikuwa ni mtu muhimu sana kwenye kutoa msaada, licha ya kwamba aina ya watu walikuwa wanacheza nao walikuwa sio watu wa kuweza kumsaidia. Gadiel Michael ni kama hajajua kwamba ile nafasi anayoicheza ina mtu mbadala ambaye ni Shabalala Zimbwe Junior, na ni kama sasa Shabalala anakosa mbadala wake. Wakati anakuja akitoka Young Africans, baadhi ya watu walianza kama kumwamini hivi, kwa sababu Gadiel Michael alikuwa ni mtu wa kazi kweli. Wakati akiwa Young Africans alikuwa ni mtu wa kukaa, basi sijajua ni shida nini, labda hii kukaa bench inawezekana pia imemsababisha kuweza kudelay au sijajua sababu kubwa hasa itakuwa nini, lakini ukweli ni kwamba Gadi ni kama inakuja inakataa, bado hajarudi kwenye kiwango chake. Ibrahim Ajib ni kama hajafahamu jukumu lake ni lipi uwanjani, licha ya kwamba ana uwezo mkubwa, ni mchezaji mzuri, lakini bado kuna kazi ya ziada. Kwa hiyo Hassan Dilunga ni miongoni mwa wachezaji alionyesha kiwango cha juu sana kwenye mchezo dhidi ya Stand. Alikuwa anapanda kwa mapafu ya mbwa, lakini pia kurudi. Licha ya matokeo yao ni kwamba Simba tayari imetinga hatua ya robo finali, lakini ratiba inawakabili ndio hiyo. Tarehe 1 anazungumzia Machi watakuwa na mchezo dhidi ya KMC, lakini tarehe 4 Machi watakuwa na mchezo dhidi ya Azam na kupitisha humo, lakini pia tarehe 8 naamini unakumbuka pambano la Young Africans watakuwa wanakaribisha wekundu hao wa Msimbazi Simba. Lakini upande wa kocha wa Stand United alikufanikiwa zaidi Bwana Atuga Manyundo ambaye zamani alikuwa ni kocha wa Mashujaa, wakati huo pia akiwapiga Simba. Ni kocha mkuu wa Stand United ambaye amesema kuwa alikutana na kikosi bora cha Simba, jambo lilomfanya ashindwe kupenya kwenye mikwaju ya penalti licha ya vijana wake kucheza kwa kujituma kwenye mchezo huo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam. Manyundo alikuwa kocha mkuu wa Mashujaa ambayo pia waliitoa Simba msimu uliopita wa mwaka 18 2018 kwenye hatua ya 62 bora uwanja wa Taifa. Alipoteza jana na kwa kufungwa mikwaju 3-2 ya penalti mbele ya Simba uwanja wa Kambarage baada ya dakika 90 kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Lakini Manyundo mwenyewe anasema kuwa nilikuwa natambua kwamba ninakutana na timu bora, niliwaambia pia wachezaji wangu wacheze kwa nidhamu kwa kuwa Simba naitambua na tulifanya hivyo mwanzoni ama mwanzo mwisho wa mchezo, na kama tungecheza vibaya basi walikuwa wanatuadhibu vibaya sana. Lakini kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti kwetu sio mbaya, kwani yote yule anaweza kutolewa kwa penalti. Hayo anasema kocha mkuu wa Stand United. Kwa hiyo ndio hivyo, kukosekana kwa wachezaji kama kina John Raphael Bocco, kina Miquissone, kina Shomari Kapombe, kina Shabalala, wachezaji wengine mbalimbali ambao walikosekana kwenye mchezo wake Monyoni, ni kwamba inaleta impact kubwa sana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho sasa hivi ndo wanaonekana kuingia kwenye combination moja. Hata aina ya uchezaji, rhythm ipo, combination ipo, ile movement zipo, pattern unaziona kabisa, mpira unapigwa sehemu fulani unaenda, unawekwa sehemu fulani mtu yupo. Lakini kwenye kikosi ambacho kilianza dhidi ya Stand United kweli pattern ilikuwa hakuna, hakuna combination yoyote. Yani mpira ulikuwa unachezwa kwa uwezo binafsi wa mchezaji. Utamwona Kagere anakuja katikati, anachukua mpira anaweka, afu anakimbia mbele, akifika hakuna mpira uliofika. Kwa hiyo ilikuwa hakuna pattern yoyote. Mawasiliano pia ilikuwa ni hafifu kutoka eneo la katikati kwa viungo, kwa sababu ilikuwa kazi ya Fraga ni kutibua wala sio kutibua na kuhold mipira, kuweza kuisogeza mbele na kupush mashambulizi. Kwa hiyo nadhani mwalimu ana kazi ya ziada pia kwenye michezo mingine ijayo ya kombe la shirikisho, sio ya kuidharau kwa sababu ametinga hatua robo finali, sio hatua rahisi hata kidogo. Timu zilizoingia kwenye hatua hiyo na zenyewe ziwe zimepambana na Mungu ameonekana kupambana zaidi pia kuweza kutinga hatua hiyo. Kwa hiyo nadhani ana kazi ya ziada ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kufanya rotation yenye heshima ya kuheshimu wapinzani, kwa sababu rotation alifanya dhidi ya Stand United imetajwa kutokuwa na nidhamu, kwamba alifanya kamari ama alicheza kamari mbaya sana ya kutaka kuweza kuwatunza ama kuwatuliza wachezaji wake kutokana na mashindano ambayo amekutana nayo kwa siku za hivi karibuni, nazungumzia ligi kuu. Lakini rotation hiyo walau kikosi kibadilika sana, kuwa na wachezaji wanne wapya ndani, sio karibia kikosi kizima kilifanywa rotation. Kwa hiyo nadhani nidhamu ya mchezo ilikosekana kidogo kwa mwalimu, namna ambavyo alipanga kikosi, lakini ni kama alijiamini sana hivi kuelekea kwa Stand United. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribishe tena wakati mwingine katika uchambuzi, maelezo, habari, lakini yote pia ambayo yanachukua nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona yafaa, lakini usiandike chochote nje ya hicho ulichokisikia hapa, kwani hicho ulichokisikia hapa ndicho ambacho nitakisomea maoni. Kwa hiyo una nafasi ya kuweza kuchangia kuhusiana. Nadhani pia kukosekana kwa wachezaji muhimu wakiwemo kina John Raphael Bocco, kina Miquissone ambaye ameingia kwenye rhythm kwa siku za karibuni, lakini mabeki pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia Edward Nyoni, Pascal CG Wawa, Aishi Salum Manula, unadhani pia ilipoteza nini kwenye mchezo dhidi ya Stand United? Nini ambacho kilikosekana kwenye mchezo ule?
Ilikuwa ni mechi ambayo kuna baadhi ya wachezaji lazima wakuwa na point to prove, kwamba kumuonesha mwalimu kwamba mwalimu Sven kwamba ninaweza kufanya vizuri katika kikosi cha kwanza. Dilunga hahitaji introduction kwa sababu alikuwa tayari anacheza kikosi cha kwanza na leo hata performance yake haikuwa mbaya. Lakini wachezaji wengine kiukweli kabisa performance zao zinasikitisha, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaelewa kwa sababu hawajacheza mechi nyingi sana za mpira wa miguu. Kwa hiyo kupata ile rhythm yenyewe ya uchezaji ni ngumu, sio robot au PlayStation. Kwa hiyo unaelewa mtu anakuwa na bad touch, bad pass, movement yake anakuwa yuko too slow. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa mtu kutocheza mechi mara kwa mara. Mtu anaweza ukauliza Shibobu mechi nyingi anacheza anaingia dakika 10 za mwisho, 5 za mwisho. Unamwangalia labda Gadiel Michael mara ya mwisho lini kucheza full game. Shamte mwenyewe anaingia labda kama Kapombe amepumzishwa anatoka, anaingia anatoka.
Kichuya.
Kichuya mwenyewe umeona, Kichuya ndo unaona kabisa yani yuko ya tunasema yuko rust, unajua kama kile chuma ambacho kinakutwe ya ndo kama vile yani unamuona Kichuya yani kama bado anahitaji kupigwa msasa zaidi, na msasa unakuja kutokana na kucheza mechi mara kwa mara.
Mpaka ikabidi tena akatolewa.
Naelewa kwa nini Kagere pia anakuwa anacheza, mwalimu labda anahitaji confidence zaidi kutoka kwa Kagere, afunge magoli, funga. Kwa anahitaji yani aanze kufunga funga hivi afu ampate ule Kagere ambaye wana Simba wengi wanakuwa wanamtambua. Of course rekodi yake msimu huu sio mbaya kwa sababu bado ni leading top scorer, ni leading scorer wa ligi yetu hapa. Kwa hiyo kama yeye bado anaongoza kwa kufunga magoli, alafu tunasema fomu yake mbaya, kuna wachezaji wengi sana watatamani wawe na fomu mbaya afu wanaongoza katika chati ya ufungaji magoli. Haikuwa performance ambayo umewasikia hata mashabiki wenyewe. Haikuwa performance ambayo ilikuwa ile ambayo katika mechi 4-5 hizi katika ligi mashabiki wa Simba wamezoea, na kuna sababu, yani kuna kwa nini ipo. Katika first team Kagere tu labda Dilunga, the rest wale huwa wanaanziaga bench. Labda unaweza kusema Kennedy na Tyron kwa sababu wanakuwa wanabadilishana Pasco pamoja na Nyoni.
Na Fraga pia.
Fraga amekosekana kama mechi 4-5 sasa hivi tangu Mkude amerejea katika ile holding midfield role na mwalimu
Fraga amepumzika muda.
Amepumzishwa.
kubadilisha mfumo, badala ya two holding midfield anaenda na single. Fraga tena naye amekuwa anakuwa sana bench.